Sawa, umesema kwamba Mungu ameshahama Israeli kule. Sasa hapo kidogo unanichanganya, maana nikisoma hapa kidogo maneno ya Mungu matakatifu yanasisitiza kuhusu teule takatifu ni wapi?
Israeli.
Sasa inawezekanaje ahame? Na tukisoma hapa Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 6 na tukisoma hapa Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 18. Lakini pia sura ya 28 mstari wa 9 hapa. Umeona? Bado hapa Mungu anaendelea kusisitiza kwamba ile ni taifa teule, taifa teule. Kwa hiyo ni vigumu kidogo kutuambia kwamba Mungu amehama mahali pake pa teule.
Haswa afadhali na wewe umenisaidia, maana mimi maandiko sina.
Si ndo hapo na kidogo inachanganya hapo.
Pingana na maandiko sasa na penyewe.
Hapo maneno ya Mungu ndio
Ni kweli,
Mungu ahame.
yamesema.
ni kweli. Na bado hata hii 14 nini? Kumbukumbu ya Torati 14:2. Sasa ni kwamba jamani, ukisoma sijui hii ni nini hii? Hii 28:9 umesoma laana. Ukisoma hawa wana wa Israeli ukiwafuatilia, ndio maana hata wenzetu mara nyingi huwa wana hawa wafuasi wa Waarabu hawa huwa wanamtukana sana Israeli kwa sababu ya kiburi chake. Ni wanaonekana kama watu wakatili katili tu ovyo ovyo, Mungu wanamuasi, wanafanyaje? Yaani ile mimi wala sielewi kwa nini kweli wale watu walikuwa mara wanasimama, mara wanaasi, mara wanasimama. Kikafika kipindi sasa Mungu akasema hapana, nitakuacha, nitaenda kwenye taifa jingine. Sasa hapa wengi wanaelewa. Hata hawa ninaowaita wafuasi wa Waarabu tu. Yaani wao ni wafuasi wa Waarabu tu. Na ndio maana mtasikia wanatuvurugia hata Uislamu wetu wa Muhammad.
Ndio.
Mara wanaua, mara wanabaka, mara si wanafanyaje. Ni wafuasi tu hao wa Waarabu. Dunia imeharibika. Ukienda huku nasikia Boko Haramu, ukienda huku nasikia sijui Al-Shababu. Na haya tunayasema tu kwa sababu tuko mbali nao. Hawapendi wale watu, yani ni waajabu. Lakini hata hao wanajua kabisa kwamba Mungu alihama. Sasa kitu cha kushangaza na kusikitisha, hakifurahishi, kinasikitisha. Wao wanadai kwamba eti Mungu alihama akachagua taifa la Kiarabu.
Yaani akatoka Israeli, Wayahudi.
Akatoka kwa Wayahudi, akaja Israeli huko huko. Maana Wayahudi baba yao ni huyo Israeli.
No. Israeli.
Israeli ni jina la baba yao ambalo aliitwa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Yeye alikuwa anaitwa Yakobo. Mungu ndio akaja akamuita nani?
Israeli.
Israeli. Na ndio maana hawa wanapambana na vitu wasivyovijua.
Ndio.
Lile ni taifa la Mungu kabisa. Na wewe hapo umesoma lile ni taifa la Mungu. Ila tu yale mamlaka ya kimungu yameondoka kule, yamehamia taifa jingine. Sasa ugomvi upo tu kwenye nini? Kwenye yale mataifa. Wao wanasema ni Waarabu. Lakini ukweli sio Waarabu. Wangekuwa Waarabu tungeishi kama yani kile kipindi. Mnajua nini maana ya watu wa mataifa? Wewe si unakaa kanisani sana.
Watu wa mataifa, unaposema watu wa mataifa kidogo, namaanisha kwamba watu ambao kidogo wako nje.
Nje ya nyumba.
Nje, yani nje ya wale watu wa Mungu. Watu wa Mungu, wale walio nje ya watu wa Mungu, mataifa.
Hii iko vizuri. Tena ukikazana wewe utakuweko huko huko kanisa katika Afrika.
Ndio.
Kwa maana elimu ya hayo mamtu ya iko juu kulikoni makanisa mnaita makanisa haya, kwamba walio nje na Mungu ni watu wa mataifa. Kwa hiyo sasa kama Mungu ameacha Israeli, ameenda kwa nani hawa? Kwa Waarabu.
Kwamba
Ina maana sisi tusingemwabudu, maana tuko nje na nani? Na Waarabu.
Lakini unajua
Hebu subiri kidogo. Kipindi hawa wakiwa na Mungu, hawa Israeli, Mungu akiwa wa kwao, dunia yote ilikuwa imewaachia Mungu wao. Na hawa Waarabu wanapodai eti Mungu amehamia kwao, ina maana dunia yote tena iwaachie Mungu wao.
Wow.
kitu kinachonipa wasiwasi hapa na mpaka nakuwa mgumu kutaka kushindwa kuelewa kile unachoniambia wewe ni katika ushahidi unaotoa. Mimi naona ushahidi unaotoka ni matendo.
Sawa? Yaani ni zile action. Sio mtu kuhama. Unajua kuna kuhama na kuna matendo. Wewe umesema kwamba mfano walikuwa ushahidi wa kwamba mfano Isa nani Ibrahimu alikuwa alimtoa Isa mwanae kafara.
ushahidi Mimi sijui kama ni Isaka.
Ni tendo tu labda Isaka, sijui Isaka kuchinjwa,
sijui Ismaili, sijui Isaka,
si ndio? Hilo ni tendo tu kwamba sasa hivi labda hilo tendo halifanyiki, si ndio? Labda sasa hivi ukitaka kutoa sadaka unatoa nini? Hela mkononi, si ndio? Sasa swali linakuja sasa. Mimi nachotaka kuelewa pale, sawa, sio swali. Nachotaka mimi kujua pale ni kwamba huyu Mungu anahama. Unajua kuhama, kubeba mizigo yako
kabisa
yote,
ndio maana yake, ndio maana yake.
Sasa wewe unachonielezea ni matendo tu ya yale yameacha kufanyika, matendo ya kutoa kafara hayafanyiki siku hizi labda, si ndio? Ila wanatoa sadaka. Sasa Mungu kwani ndo anajidhihirisha kwa mifumo hiyo kwamba amehama?
Asi mimi nishakwambia hii wagagigikoko kabisa. Hii jamaa imeturudisha tena huko. Huko mimi nilitoa mifano mingi ya kutosha. Sasa ile mifano ni pamoja na lile hekalu kukosa thamani, yani sanduku la agano kukosa thamani, na hilo sanduku la agano sijui Israeli wanalo, sijui yale maharamia. Maana kilifika kipindi kuna mimi wana yaita maharamia mataliano. Yalienda yakachukua na vile vitu vyote vya Kristo. Yakavichukua mpaka na yale mataji
mamikuki manini, utalii huo.
yakapeleka kwa menyewe, Yakabadilisha na kubadilisha, eti imekuwa huku ndio nchi takatifu, eti Vatican.
Wewe
Mpaka leo, wakati vilitakiwa viwe kule, labda na sanduku la agano yalibeba, mimi sijui, lakini vile vyote vilikosa thamani na mambo mengine tumeyaongelea hapa. Utakuwa na wewe ukifika, wewe mgagigoko wewe ukifika nyumbani una tafakari, ila kweli haya matendo yanaonesha kabisa kwamba kweli mambo yamebadilika, yamefanyaje? Na ndiyo maana nimewaambia hivyo, hata Mtume Muhammad mimi nina wasiwasi kwamba aliendelea kutazama huko.
Ndio
maana hata kuhiji alikuwa anaenda kuhiji huko, lakini kilifika kipindi nadhani alielewa, akabadilisha utaratibu, hata kuhiji akawa haendi huko tena. Nadhani ni kuielewa hii, maana kila kitu kilisambaa. Ninakumbuka hata sijui ni wapi panasema hivi, Yesu alikutana na mama mmoja anayeelewa kwamba ataja kuja Masihi.
Sawa.
Mama mmoja kwenye kisima sijui cha Yakobo, kitu kama hicho.
Ndio, itakuwa ni Yohana sura ya 4 mstari wa 19 kuendelea hivi. Alipomwambia yule mwanamke kwamba saa inakuja wamwabuduo watamwabudu katika roho. Umeelewa sasa?
Mbona mnagonga tu?
Ewa, maana amenikumbushia. Hiyo inaonesha wazi kabisa kwamba saa inakuja.
Saa inakuja.
Yule mumama anamwambia hivi, wewe sisi tunajua atakuja atakayetueleza vizuri kwamba mama wewe saa ipo. Ukipasoma pale wapi?
Yohana sura ya 4 mstari wa 19 pale.
Yaani pale kisimani sasa, mara naomba maji, mara nini, inakuja saa. Na sasa akasema Kristo kwamba na sasa ipo.
Saa ipo. Ndio.
Ambapo sasa dunia, ndio maana mnapoweza kwamba alihamia taifa gani? Sasa hivi hili ni taifa la Kristo ambayo ni dunia nzima.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sio Waarabu wanadai yali alichagua Waarabu. Yaani hawa waongo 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 Waarabu hawa wameturithisha na sisi. Tena sasa wanajitahidi hata mavazi tuvae kama wao, nini kama wao.
Ndio.
Mamitume yaliwahi kukataa. Wahubiri wengine hapo nyuma na wenyewe walitaka tuwe tunaenda kama Wayahudi. Mitume wakataa wakasema, jamani, hebu msiwatese hawa watu. Sasa hivi hakuna cha kwenda kama Wayahudi. Sasa Waarabu wao wanapodai kwamba eti Mungu alihamia kwao, wanatulazimisha hata kuongea eti Mungu ili apende uongee Kiarabu, eti nini mila nyingi Kiarabu, vitu vya namna hiyo,
Kiarabu, uombe Kiarabu, uvae Kiarabu, taratibu za Kiarabu, Mungu wa kwao.
lakini Ni ushahidi tosha ule wa mama Msamaria. Lakini tunakuja hata kipindi fulani kwenye Matendo ya Mitume, utaenda kupacheki tu. Huyu Petro pamoja na kukaa na Yesu miaka yote hiyo, bado aliamini Mungu ni wa kwao tu.
Ndio.
Ila Paulo alipofunuliwa na Mungu, unaona? Siku moja, unajua ule ubaguzi wa kusema nyie makafiri nendeni huko nyie, ni wa tangu zamani.
Ndio.
Sasa siku moja huyu mtume Paulo akamkuta Petro. Petro ameshaambiwa kwamba usiwabague hawa.
Sijui ni ile kisa cha Kornelio.
Sawa. Kile kushuka shuka lile la mnyama uchague najisi. Akasema hizi ni najisi.
Najisi siwezi kula.
Siwezi kula. Ndio.
Lakini Mungu akasema, mimi nimewatakasa hawa. Yaani huo ni ushahidi kuonesha kwamba Mungu alihama Israeli akarudi akatakasa dunia nzima. Sasa Petro alipoenda kule, hata Roho Mtakatifu akafanyaje? Akawashukia. Ukisoma kisa cha Kornelio. Nyie wengine si mna masimu, nyie fika nyumbani kwa Kornelio.
Tutasoma tu.
Roho Mtakatifu akawashukia wale watu wa mataifa waliokuwa wanaitwa wa mataifa.
Ndio.
Sasa siku moja huyu si ameshagundua kwamba watu wa mataifa wamekubalika na Mungu. Akawa hata anaishi nao, anakula nao.
Ndio.
Acha hii ya kwamba nyie makafiri toka hapa ni wewe. Yaani sisi kwa mfano kama sisi enzi zetu, chungu anachopikia mkafiri huyu Muislamu hali humo.
Ndio.
Sasa siku moja li Paulo likamkuta Petro. Lilipomkuta Petro akakimbia, maana alikuwa amekaa na watu wa mataifa. Li Paulo likamwambia pale pale, wewe Petro unastahili hukumu, maana wewe ni mnafiki. Umeshajua hawa watu wamekubaliwa na Mungu. Sasa unapotuona Wayahudi wenzio unakimbia nini? Kwa hiyo Mungu hajahamia Uarabuni, wala Waarabu sio taifa la Mungu teule.
So
Hakuna taifa teule kwa sasa hivi, ni dunia nzima.
Bana
Na ndiyo maana, subiri nimalizie, kusali. Uliuliza kwamba eti kwa nini sisi tunasali ni misikiti, majengo yetu yanaangalia huko.
Makanisa ya huku huku.
Na nyie mnayaitaga hayo makanisa, mnajua wenyewe, mimi siyajui.
Ndio.
Kanisa ninachojua mimi ni kitu kingine. Unaona?
Sawa.
Kuomba hainitaki eti mpaka ni na maombi yalibadilika. Yesu akamwambia kabisa yule mama, wanaomwabudu Mungu anatakiwa umwabudu katika nini?
Katika roho na kweli.
Sio katika mwili. Oh, mpaka usujudu. Sijui mpaka ufanyeje. Ni katika roho. Niwe nimelala ka usingizi kama kitandani, ninamuomba Mungu. Hata Mtume Muhammad hajapiga swala tano tu. Mtume Muhammad ameomba mno. Yani mimi ninavyomfikiria yule mtu, nadhani hata dakika nusu saa ilikuwa haishi kabla hajamuomba Mungu. Sio lazima eti uiname ufanyeje, ni katika roho na kweli. Tena Biblia inasimulia inasemaje? Na hao ndio wanaotakwa na Mungu.
Kama kina Mtume Muhammad.
Akina Mtume Muhammad mimi naamini kabisa alikuwa sio lazima akiwa huko atamuomba tu Mungu, akiwa amekaa atamuomba Mungu. Yule alikuwa muombaji ile ile mbaya, sio swala tano.
Fuata ni sheria zetu sasa. Unajua nini mzee Mbwiga? Mimi nakuhurumia sana. Kichwani kwako hapo naona kuna sini ni kioo. Sasa ukiinama ukiinuka huku kinamulika reflection, yani kuna macho mimi huku reflection macho yana ai jamani.
Reflection.
Hapa bana kuna kajua hapa. Jua limezidi na story nazo ni
Ni tam tam.
sasa tukisema
Yani sawa.
Tam tam.
tuendelee hapa tutatoka hapa na kwenda kulala.
Na ndio maana tumekuja hapa tu. Mgogoro wote uishe.
Ila kweli leo mmekuja mmepania.
Ili mgogoro wote
Siku
Bana mimi
uishe.
zingine huwa mnakuja haraka haraka mbio mbio.
ndio maana nimekuja na huyu jamaa mwenza, mimi nikajua sawa, huwa unanidanganya kwenye maandiko hayo.
Hamna, tuhame tu, tuhame tu.
Sasa nikaamua nimlete mtaalamu, unapogusa andiko yeye anakuwa
Aweze kukataa.
ukigusa andiko anasema ni la ukweli au sio? Mimi ndio maana nimekaa pembeni na uangalia tu andiko. Bwana. Bwana.
Oh.
Mimi nafurahi sana ninavyoona mnasema vitu vya ukweli bwana. Muda mwingine mnasema ukweli, muda mwingine hivyo hivyo tu tunakubali ili mradi. Sawa bana.
Sisi nakuzeeka, ngoja tufanye na hivi.
Bana.